Kama ya leo.
Sina cha kumueleza bosi wangu, tumetimiza ahadi yetu ya kuvisha pete the judgment, sawa, na leo ndo birthday ya mzee. Yaani hivi vitu havijawahi kutokea kwa mdau kama huyu, semaji kama semaji Haji Manara. Vitu hivi vitokeaga kule Uingereza mwaka 1089 54 kwa mfalme, ndio vitu hivi vinafanyika leo kwa Haji Manara anavifanya. Kwanza dunia imesimama. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, DSTV, hakuna chochote wanachoangalia zaidi ya habari ya Haji Manara. Yaani leo kwanza watu wanashukuru kumaliza hii shughuli. Watu kwenye ma TV kote, kwa chaneli zote ni Haji Manara. Watu walikuwa angalia sijui katuni, hawakuangalia kichogo chako, ni Haji Manara na Zaylissa Dotto Magari influencer. Ukimaliza hapo mama Kizimkazi, rais wa jamhuri. Kwa hiyo leo watu kwanza wameshukuru kumaliza hii shughuli. Na wengi wamekopa kupitia hii shughuli.
Okay.
Sio ni shughuli kubwa ujue hii. Shughuli kubwa sana ujue hii.
Dotto, kuna wanoko wanasema kwamba Haji Manara ni mzee wa shughuli, baada ya hii shughuli kuisha habari ya Zaylissa.
Hiyo nasema wewe tena usituharibie shughuli tafadhali, utakamatwa sasa hivi uende jela. Sawa? Usituharibie shughuli.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mitandaoni tunaona.
Hayo maneno unaongea wewe, mitandao, mtandao wa nani? Mtandao wako wewe. Kichogo kama Zuchu, hem toka ushaniuzi. Tokeni. Sogeni na mic zenu.
Zuchu anaingiaje hapa? Zuchu anaingiaje?
Sogeni mazo.
Dotto, jaribu kumshauri hata mdogo wako Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni. Nadhani
Ah, mimi niko na mambo ya Haji Manara kama influencer, msemaji kama msemaji. Usiniingize kwenye habari hizo.
hii ni event kubwa ambayo inafuatiliwa leo, kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri ukawafikia
Samani. Ushauri gani? Maisha ya mtu kwa nini uyaingilie? Mbona sitoi ushauri mchafu fulana yako hii? Hem toka bwana.
Sawa, unaweza kunishauri pia, sio mbaya.
Acha kuongea ujinga wewe mwandishi wa habari, ongea habari za Haji Manara kakaangu. Leo inakuwaje judgment yetu, kila kitu tunafanyeje na kinaishaje na lini itakuja kuwa nini na lini itakuwaje kuwa hivyo. Unaeleza habari za kijinga bwana. Nyinyi waandishi wa habari ndio maana kukataeni kila siku. Nieleze vitu vyenye umuhimu. Dotto Magari ukiwa kama msemaji, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo influencer. Unaipokeaje hii shughuli? Unafanyaje? Unauliza ujinga ujinga.
Nimekuuliza swali langu la kwanza, una lipi la kumwambia bosi wako ukasema huna
Okay, sawa.
Labda
chochote?
Sawa.
unaipa asilimia ngapi hii kapo hii?
Hem, sogeni. Sogeni kwa gari langu hamna.
Unaipa asilimia ngapi Dotto Magari?
Bwana sogeni bwana.
Wengi hawadumu kwenye ndoa. Labda hii, labda unaizungumziaje hii ya Haji Manara?
Sogeni bwana. Labda shangazi yako ndo adumu.
Zungumzie muonekano wa leo kwanza. Zungumzia muonekano wa leo.
Sogeni bwana.
Doto umewaka.
Unaweza kutia neno.
Eh bwana, sogeni bwana.
Huu muonekano leo nani?
Gharimu suti yako leo.
Gani huo? Suti ya leo Doto.
Eh bwana, sogeni ujue nina hela bwana. Nina hela huku, nina hela. Hebu acheni. Waandishi wa habari ngemshapitia wizi wa mifukoni. Oya, mnapenda umbea nyinyi. Leo hamna chochote.
Doto, tuzungumzie basi leo.
Twende tukamwangalie msemaji kama semaji anafanya nini.
Suti kwanza, tuwe kwenye suti bana.
Eh? Suti si sweet bega huyu.
Mimi hapa.
Huyu sweet bega balaa kabisa. Hebu sogeni balaa.
Hebu sogeni kidogo
Unaona?
Kiasi gani pesa ambacho kimegharimu suti yako?
kwanza tuone kwanza muonekano wa Doto leo.
Oya, angalia mguu, angalia suti.
Hii imekosa kama kiasi gani pia?
Sema wewe mnafiki. Mimi haraka haraka, hebu sogeni.
Mimi naona subiri tuone, subiri kwanza Doto anani ataje.
Ah, jamani. Basi sogeni. Ah, jamani. Eh bana, ujue nitakushtakini. Eh bana, mwanasheria wangu yuko wapi?
Doto, kabla hujaleta mwanasheria kwanza.
Mwanasheria wangu yuko wapi? Unaona donge.
Basi watu wanataka wajue gharama ile.
Huyu sweet bega. Sema wewe, mimi siwezi kuongea kuongopea kama nyumba mtu fudenke. Wewe sema wewe utea. Dotto ya mazabu yake, isuti, nywele zake, mawani, ina cost bei gani?
Mimi nakumbuka kwenye sana ni ushauri bega la milioni 7, si ndio?
Sijui sema wewe, kwani hujaona China wakati nanunua hadi na posti? Hii saa kama moyo wako ufanye kazi unaumwa maradhi yenu ya kawaida ifanye M. Unaona una matatizo, saa imezimika.
Kwa hiyo
Una matatizo wewe sehemu nzima.
turudi kwenye suti, hebu waambie watu wajue fahamu kiasi gani. Mimi nafahamu kwenye saa.
Oya, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe alionishonesha hii suti hataki atangazwe. Sweet bega. Hataki atangazwe. Sawa? Itajitangaza yenyewe. Sawa? Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea si suti ya milioni 10, sio mimi siko hivyo. Mimi influencer bwana, alafu mimi mtoto wa mjini, si unajua mimi mzawa, mimi sio wakuja. Sawa? Kwa hiyo unaongea vitu vya ukweli, fact. Wewe umesoma, una knowledge wewe. Jich Populos, unauliza vitu gani?
Doto, nimesikia taarifa pia Diamond atakuwepo leo hapa.
Wasanii wote unawajua wewe, wakubwa wakubwa wote watakuwepo. Sasa Diamond akosi, si ndio kila kitu kwa baba? Si ndio kila kitu kwa Manara? Yes, ndio boss. Unaongea vitu gani wewe? Which is which? Diamond ndio kila kitu. Wewe vipi?
Aje na Zuchu leo.
Magari umeingia peke yako leo vipi?
Naingiaga na nani? Mimi nina mambo ya kishamba, si nitembee na bouncer. Wewe mshamba nini?
Tulitegemea Uncle Dotto, tulitegemea
Ushaniona na nani?
Mama watoto hivi, mama watoto.
Nani? Mke wangu yuko nyumbani. Mimi sina za hizo, mke wangu yuko nyumbani.
Leo jambo zuri ujue la kuvalishana pete siku ya kuzaliwa bosi wako, tulitegemea labda na shangazi alikuwa pembeni leo ungekuwa
Sasa mke wangu yuko nyumbani, mke wangu yuko nyumbani, biashara swala tano.
anakuwa ana pressure ya kuja huku peke yako.
Anaona kwenye DSTV. Nimemlipia kingamuzi, anaona.
Sasa anakuonaje huku unakuwa peke yako?
Ananiona mume wake leo msemaji na kuaje ananiona. Una lingine la kuuliza?
Hapa si watu wanaingia wawili wawili Dotto.
Wawili wawili na nani? Wawili wawili na nani?
Lakini
Hapa anaingia Manara tunazailisa basi wawili. Hao wengine wote singotiki.
sawa, lakini Dotto labda Dotto tueleweshe.
Naona tafuta maneno. Kaangalie pale nani kaingia na mwenzie. Wale wote singotiki, wengine wamekutana mlangoni hapo. Wengine wamekutana mlangoni hapo. Haya, kuna nani mwingine? Kuna nani mwingine ulomuona?
Wapo wengine wameingia hapa kabla yako.
Nani? Wewe ongea habari za Manara bwana leo. Kitu kimetimia hadi basi. Ufalme wa mbinguni tumeuona. Na yule tena ndo bana, yule sio nisemaje, ni mfalme Mswati, yule ni Mswati sasa hivi Manara. Si unaona vitu wanavyofanya?
Jiji zote limetulia. Manara, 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 we kufa leo kesho tumekusahau.
Baba mzazi wa Manara amesema kwamba
Kufa leo we kesho tumekusahau. Acha maneno yako, kasemaje ulikuwepo?
tulikuwa naye, tumefanya interview naye.
Ulikuwa naye wapi?
Hebu tusikilize basi Doto, sisi tulishafanya interview naye.
Ulikuwa interview, nikusikilize nini? Unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Una akili? Wewe umesoma mpaka ngapi? Unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Mishipa imekutoka kula skanka nikusikilize. Wewe una akili kweli? Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Unawatukana waandishi wa habari ujue Doto.
Kwa nini unaniuliza maswali?
Watu wanakuchukua video zinaenda mtandaoni watakutukana ujue.
Kwa nini unaniuliza? Waacha nichukue, unaniuliza maswali ya kipumbavu.
Sasa mimi hujasikia swali langu, nimefanya interview na baba mzazi wa Haji Manara.
Swali lako gani la kuniuliza wewe?
Sijamaliza swali.
Tuliona post ya Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hayupo single na sasa hivi ana mtu. Wewe unafikiri baada ya issue ya Haji Manara kuisha, unafikiri Diamond
Mimi najua hapa issue ya Haji Manara, elezeni. Usiniulize siku za nani. Mimi najua issue ya kakangu Haji Manara semaji kama semaji.
Doto, tumeona kuna post ambayo imepostiwa kwa Haji Manara mwenyewe kwamba not invited, kwamba kama kuna watu hawatakiwi kufika, yani kama hujaalikwa usifike.
Hilo sasa ndo la kuuliza. Kweli shule yetu kama mtu hujaalikwa usifike. Tena usishoboke, tutakutoa ni shai.
Angalia kamera, kamera hizi, kamera.
Yaani shughuli yetu kama hujaalikwa usishoboke, tutakutoa ni shai. Si unajua eh? Si unajua mwenyewe embe dodo mchangani.
Kwani kuna watu kama wameplani kuja kuharibu shughuli au kuvamia?
Hakuna mtu ataweza kuvamia Haji, mtu wa serikali wewe. Hapa yenyewe serikali ishakuzunguka wewe hujui. Serikali hapa ishakuzunguka wewe hujui. Nani anaweza? Nani anaweza? Wewe unaona jambo dogo hili? Viongozi, mawaziri, marais, nani mbalimbali wote wapo hapo.
Sasa lengo la kuambia watu kama hujaalikwa usije ni nini?
Hii ni shughuli ya kiserikali. Hii shughuli si ya Haji tena.
Doto Magari, kamera huko.
Shughuli ya kiserikali. Si ya Haji tena. Hii shughuli ya kiserikali, Zaylissa na Haji wanashughulikiwa na serikali. Sio jambo dogo hili. Nyie hamuoni watu waandishi wa habari mmeacha shughuli zenu mko hapa mpaka shughuli itapoisha. Hii tena sio shughuli ya Haji ni. Hii shughuli ya serikali. Zaylissa na Haji wanasimamiwa na serikali.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia siku ya leo kubwa Haji Manara
Siku ya leo tumefurahi wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, sawa. Hata yule alonuna naye leo kafurahi kwa sababu alikuwa anajua mzee siku ya leo haifiki. Hata nyinyi waandishi wa habari wote wa Mbeya mlikuwa mnajua siku ya leo haifiki. Sawa. Lakini mzee katimiza hadi siku imetimia, tunamaliza shughuli yetu vizuri, judgment. Sawa. Kwa hiyo nyie cha kushangaa kwenda ndani kuangalia mzee anafanya nini na maajabu gani yatatokea. Na leo ndo nitatangaza mali za mzee. Sawa. Leo ndo nitatangaza mali za Manara. Ana maapartment mangapi yule Zaylissa tutamgaia. Nikiwa mimi msemaji kama semaji. Baada ya kuvishwa pete tu nitamwambia mwanangu, jua mzee ile apartment ya Coco Beach yake ya upande wa huku, sawa bwana. Pale Kariakoo kwa huku Swahili na Mtendeni huku tuna hivyo vitu vingi.
na mahali umeplan kama kiasi gani cha pesa ambacho
Hela nyingi sana unavyomjua sasa Haji jambo lake lolote lazima liwe kubwa. Tuna makampuni kibao. Hii yenyewe tu DSTV ndo kila kitu. Sasa wewe unaona jambo dogo, si jambo kubwa kabisa. Viongozi, wakurugenzi wa makampuni.
milioni 100 inaweza kufika?
Wewe ndio umeona kwako nyingi, wewe umechanganyikiwa kwenye gari kuna bei gani? Si ninao mimi ile kwenye gari. Mara nne yake. Nandi kapewa milioni yake 50 ile tulomwambia. Ile ile milioni 50 yake tumempa. Ile ile milioni 50 yake tumempa dada.
Na leo kwenye show kama hivi
Kwa hiyo itakuwa milioni 400 manne yake.
Oya, mali anaopewa ule vitu vingi. Wewe unajua maana kumpa mtu mali? Ni ufalme huo. Labda tunampa ardhi nusu kwa nusu tunagawana. Mali za Haji na yule Zaylissa kwa anapewa nusu kwa nusu. Yaani yule Zaylissa mali za Haji anapewa nusu kwa nusu afu afu. Sasa unafahamu mchezo jambo hilo. Wewe unaona hela na thamani mali. Hela ndio inaleta mali.
Doto, watu wanasema kwamba Haji kufanya hivyo, kumfanyia Zaylissa, kumuonesha mapenzi ya kweli kwenye mitandao, kumtangaza, ni kama anazidisha hivi, yani kama anawaumiza watu fulani hivi.
Kawaida hata wewe. Sio unapopata tabu mwandishi wa habari, utapokuwa kumpata mwenzio sio jambo la kuficha, ni jambo la heri, jamii itambue, dunia iangalie. Sawa? Ili jambo la kifalme, jambo la Mtume Muhammad. Sawa? Kwa hiyo jambo hata nyinyi mnahangaika saizi juani usiku huu, ukimpata mwenzio lazima utulie, uite watu, ushirikishe kila jambo. Sawa? Kwa hiyo jambo kubwa, ili jambo sio la mchezo, la kitaifa. Wewe si unamjua Haji wewe, Haji mtu wa system. Nyie vipi?
Na mfano ikitokea issue ya talaka, wakatalakiana baada ya kuoana, unafikiri
Kwa nini wewe unaombea mabaya? Na ndio hao waandishi wa habari tunagombana, mnaniambia si Doto unatukana waandishi wa habari, sipendi bwana. Sawa, nyie hamwezi kunitoa kwenye reli wala hamwezi kunishtaki nyie wote. Mimi nitakushindeni na kusoma kuandika wala sijui. Na nitakusumbueni kila siku mahakamani mpaka vitu vyenu vitaisha soli. Uliza jambo la heri bwana. Kwa nini una jambo mabaya wewe? Kwa nini unakimbilia mabaya? Kwa nini unakimbilia mabaya? Wewe una zamana mahakamani wewe au unatafuta matatizo? Acha kukimbilia mabaya bwana, ongea mazuri bwana. Kwa nini unakimbilia watu waachane? Wewe nani? Cheki kichogo chako hicho.
Doto, pindi tunapokuwa tunauliza maswali huwa hatuulizi ya kwetu. Sometimes tunachukua hadi maoni ya wadau ambao tunaona mitandaoni tunayaleta.
Sasa usiniulize mimi maswali ya kijinga. Leo uliza maswali mema. Maswali yao miaka hiyo.
Leo uliza maswali mema, kaka Haji leo anafanya nini, itakuwaje? Na tunashukuru wote, ndoa yao imependeza, wanavalishana pete kwa ufasaha, viongozi mbalimbali watakuwepo, sawa, sekta binafsi, wasanii mbalimbali watakuwepo wakubwa, vikundi mbalimbali vitakuwepo vya wasanii, hivyo msongee mambo ya kijingajinga bwana, nyinyi waandishi wa habari bwana.
Doto, Doto leo.
Unajua hapa akili zenu mkikaa na mimi Dotto Magari influencer mtoto wa mama Kizimkazi, mjue mmekaa na mtu technician, sawa? Technician. Hizo elimu zenu mlizokaa chuo hizo kusubiri mabumu hizo mtafeli mkija hapa hiki kichwa.
Okay, nadhani ni nafasi nzuri ya kuambia wale ambao wanahisi kwamba mambo yote ambayo yanafanyika hapa ni kama dramas kwa Haji Manara.
Samahani, unaona unakorudi? Unaona? Jamani mnamsikia huyo? Hem, sogeni, sogeni rudi kwenye gari lako. Sogeni rudi kwenye gari lako. Wewe unaongea drama, drama unaleta wewe.
Inatosha.
Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.